Karibuni sana kwenye channel yangu, naitwa Judith na nataka nieleze faida za Airbnb. Kwa nini utumie Airbnb na faida zake ni nini hasa. So kiuchumi ni kwamba wale ambao wanasafiri au ni wageni wanaokoa pesa. Huko nyuma ilikuwa ni gharama sana kuweza kusafiri na kwa kipindi kirefu sana hoteli zilikuwa zina charge prices ambazo ni juu sana. Kwa hiyo watu ambao ni wa kipato cha kati na chini walikuwa hawawezi kusafiri kwa sababu gharama za malazi ingekuwa ni gharama sana. Lakini baada ya Airbnb na platforms zingine nyingi sasa hivi watu wanaweza wakabook malazi wakiwa huko huko nchini kwao, na malazi yamekuwa ni ya bei nafuu sana kwa sababu watu wanaweka vyumba vyao, wanaweka nyumba yake ya ziada, unaona watu wanaweka lodge, hotel ambazo labda walikuwa hawafanyi marketing sana, lakini kupitia Airbnb watu wanaweza wakawabook sasa hivi, maana yake wanaweza wakapata wateja. Yes, lakini sio tu hivyo, hata kwa upande wa hosts wenyeji pia wanaweza kupata kutengeneza hela. So hiyo ni faida ya kwanza ya Airbnb. Lakini faida ya pili ni kwamba watu wanaweza wakaishi kama wenyeji. Kwa hiyo ukisafiri ukitoka nchini kwako, labda unatoka Tanzania unaenda kwa mfano Geneva, unaweza ukakaa kwenye nyumba ya mtu na yule mtu akawa anakuonyesha sasa namna ya kuishi kama mtu wa pale. In terms of nini? Nazungumzia vitu kama kwa mfano ukiwa ukikaa kwenye hoteli, ukiulizia usafiri utaambiwa taksi hapo chini. Lakini ukiwa unakaa na mtu atakuelekeza, ukitaka kwenda sehemu fulani, unaweza ukapanda tu tram au train kiasi fulani, ukifika sehemu fulani utaunganisha, utapanda hiki na hiki na hiki utafika. Kwa hiyo unaishi kama vile ni mwenyeji wa pale. So the same na huduma zingine kama kutaka kula chakula, kutaka kununua vitu labda kwenye mall au kwenye strip center, strip mall labda hizi kama sisi tunaita frames lakini ni kama strip malls, au ukitaka kununua mahitaji yako au ukitaka labda yaani ukitaka chochote kile unaweza ukapata taarifa kutoka kwa mwenyeji wako ambaye atakusaidia. Kwa hiyo na wewe utaweza kuishi kama mwenyeji. Kwa hiyo hicho kitu wageni wanakipenda sana kwa sababu kwanza unaweza ukatumia gharama ndogo sana, lakini sio tu hivyo, unaweza ukapata huduma kwenye sehemu ambazo yani hauwezi kuzijua, lakini mwenyeji anazijua. So ukikaa hotelini wale wastaff wa pale watakupa tu zile sehemu ambazo ni za gharama gharama, kwa sababu anajua labda atapata pasenti yake kutoka kwa yule mtu na nini, kama akikuelekeza pale, au labda basi tu anaona labda wewe labda unaweza usijue namna ya kufika, na labda yeye mwenyewe pia anaweza asipate muda vizuri wa kukuelezea. Lakini ukiishi kwenye nyumba ya mtu, mtu anaweza kukuelekeza vizuri sana, bwana, ukitaka kwenda sehemu fulani nenda, labda tumia huduma hii, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa na vitu kama hivyo. So hiyo ni nani? Ni faida ya pili. Faida ya tatu ni unaweza kukutana na watu kutoka duniani kote, yaani watu wa mataifa tofauti tofauti. Unajua tushazoea wale ambao wanafanya kazi labda kwenye ofisi zile zenye wazungu wazungu ndio wanaweza kukutana nao, au sio labda wanafanya kazi airport, yani sehemu au hoteli. Lakini with Airbnb unaweza kukutana na marafiki kutoka duniani kote, watu kutoka duniani kote, na wakakaa kwako, na wengine mnatengeneza mpaka urafiki mkubwa, wanakualika. Kwa mfano kuna watu nisha host kwenye Airbnb na mnataka kuwa marafiki wazuri, wanakuambia bwana, karibu, ukija nchini kwangu utakaa kwangu bure tu, karibu sana, kwa sababu ulimkarimia mtu vizuri. Na unajua mtu akiwa kwenye nchi fulani akiwa mgeni anakuwa anakuamini wewe zaidi kama ulikuwa unamtreat vizuri, kwa mfano kwa sababu alikuwa anakaa kwako. So unaweza kutengeneza bond ambayo ni nzuri sana. Kuna wengine wanasema mpaka wanaweza kuingia katika biashara, katika business venture, wanaweza wakawekeza kupitia wale watu ambao wamekutana nao kwenye Airbnb. Na kuna wengine, na rafiki yangu mmoja by the way alikutana na mke wake kwenye Airbnb mpaka amemuoa. Rafiki yangu mmoja alisoma naye ya chuo kikuu hai. So ni fursa ya kukutana na watu. Unajua unapokutana na watu vitu vingi vinaweza vikatokea. Unaona? So hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne ni kuzalisha ajira. Airbnb imezalisha ajira nyingi nyingi sana sana sana. Kuna career sasa hivi inaitwa professional hosting.
Ambapo ndio hawa wanaweza kuwa co-host, ndio hao wanaenda wana provide services za kama professional host kabisa. Kwa hiyo ni career kabisa, yani ni career ambayo unaweza uka explore ukawa wewe unachukua Airbnb unachukua nyumba za watu unazimanage, unazi maintain. Kwa hiyo imezalisha ajira nyingi na watu wengi sana wameweza kutengeneza pesa kupitia Airbnb. Lakini faida nyingine ya tano ni Airbnb inachochea utalii na kuzuru, travel and tourism. So kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu gharama za kulala kwenye Airbnb au kutumia huduma za Airbnb ni ndogo sana. Kwa hiyo watu wengi zaidi wanaweza kusafiri sasa hivi, na kama unavyojua, unajua wazungu wao huwa wana nani, mtu ana save up miaka 10, miaka 5, miaka 6, miaka 15 ana save up ili aweze kutembelea sehemu fulani, labda Afrika au Australia au sehemu ambayo hajawahi kukaa au hajawahi kutembelea before. Kwa hiyo Airbnb inawasaidia sana kwenye terms of malazi sehemu, kwa sababu kama nilivyosema Airbnb kuna feature inaitwa Airbnb experiences. So kupitia Airbnb utalii umeweza kukua sana kwa kasi sana duniani. Of course corona ilikuja ku slow down kidogo, ili slow kidogo wa travel and tourism, lakini sasa hivi imeshaanza kurudi kwenye peak yake, imeshaanza kurudi kwenye sehemu ambapo ilikuwa kabla. Sina hakika sana kama imefika kwenye peak, lakini imeshaanza kurudi pale ambapo ilikuwa. Kwa hiyo hizo ni faida tano kubwa sana za Airbnb. Na asante sana kwa kujumuika nami, na kama umependa hii video unaweza uka subscribe hapa chini, lakini pia ukai like. Lakini pia na nitaendelea kutoa video zingine, na kwa wale ambao wanataka kujoin Airbnb nitaweka link hapa chini, unaweza ukajoin Airbnb and ukapata $10 pale ambapo utahosti mgeni wako wa kwanza. Karibuni sana.